Neno la Bwana, kichwa cha ujumbe ni Bwana atawaponda kabisa wanaoshindana nawe. Bwana atawaponda kabisa wanaoshindana nawe. Kwa nini washindane nawe? Hawajui ya kwamba wewe uko ndani ya Bwana, uko ndani ya Mungu, uko ndani ya Yesu. Bwana Yesu asifiwe. Ndio maana unaona Yesu anasemaje? Kaeni ndani yangu nami ndani yenu. So sisi tuko ndani ya Yesu, tuko ndani ya Yesu, tuko ndani ya neno, tuko ndani ya Mungu wetu. Bwana Yesu asifiwe. Bwana asifiwe. Yaani Mungu wetu aliyetuumba ndio tuko ndani yake. Halafu eti kuna kidudu mtu, ati kuna limtu mahali, ati linashindana na wewe, eti anataka kukufanya vibaya wewe, hataweza kukufanya vibaya. Kwanza hao ndio Bwana anasema atawaponda. Bwana Yesu asifiwe. Sema atawaponda, atawaponda, atawaponda. Bwana atawaponda kabisa. Amina. Na iwe kama ulivyosema katika jina la Yesu. Samueli wa kwanza mlango wa pili na mstari wa 10. Samueli wa kwanza mlango wa pili na mstari wa 10. Ukipata nisomee. Hatuendi sana, tunazungumza tu maneno. Wakapondwe wale ambao wanatusumbua, wavunjwe vunjwe, waharibiwe, waondolewe mbele yetu kabisa. Utasumbuaje mwana wa Mungu? Utamzuiaje mwana wa Mungu kufikia baraka zake? Utamtatizaje wewe mwana wa Mungu wewe? Yaani shetani anaingia mtu, shetani anaingia mtu ili kuja kukutatiza wewe. Huyo shetani pamoja na huyo mtu watapondwa kabisa. Bwana Yesu asifiwe. Bwana asifiwe. Wacha drama hayo. Aha, umepata?
Washindanao na Bwana.
Hey, wapi microphone bwana? Iko wapi? Eh, peana hapo. Hizo vitu tumepewa tuzitumie bwana. Aha.
Washindanao na Bwana watapondwa kabisa.
Yes.
Toka mbinguni yeye atawapigia radi.
Aha.
Bwana ataihukumu miisho ya dunia.
Aha.
Naye atampa mfalme wake nguvu na kuitukuza pembe ya Masihi wake.
Aha. Ehe. Bwana Yesu asifiwe. Kuna kupondwa halafu na radi. Nani anajua radi? Radi. Radi. Ile radi ikinguruma huwa kunatokezea na umeme. Ni kweli? Sasa na kuna kuponda. Hebu rudia pale dada yetu.
Washindanao na Bwana watapondwa kabisa.
Tosha kabisa. Washindanao na Bwana. Haleluya. Nimesema ya kwamba sisi watoto wa Mungu tuko ndani yake huyo Bwana. Haleluya. Na yeyote ambaye anajaribu kutuinukia huwa anainukia Mungu. Haleluya. Yeyote ambaye anajaribu kukuzuia, yeyote ambaye anajaribu kutaka kukutenda vibaya wewe, huwa anataka kutenda vibaya Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Ni nani ambaye katika historia kuna mtu yeyote ambaye alitenda vibaya Mungu? Haleluya. Ni nani aliyefanikiwa kumfanya vibaya Mungu? Maana viumbe vyote, vitu vyote vinavyoonekana na visivyoonekana ameviumba ni kwa nguvu zake na kwa uwezo wake. Halafu sisi tuko ndani yake. Bwana Yesu asifiwe. Halafu hapa kuna limutu hapa, hapa kuna limchawi hapa, hapa kuna limuganga hapa, hapa kuna limutu hadi nataka kunitenda vibaya, hadi nataka kukufanya vibaya. Bwana Yesu asifiwe. Bwana asifiwe. Anasema wote washindanao na Bwana atawaponda kabisa. Yaani Mungu wetu atawaponda ponda hao ambao wanajaribu kushindana na wewe. Bwana Yesu asifiwe. Pigia Yesu Kristo makofi mazuri, makofi mazuri. Yaani Bwana akawaponde ponde kabisa, awaponde ponde.
Hebu niambie, kitu kinapopondwa pondwa kinaonekanaje? Bwana Yesu asifiwe. Kuna bwana mmoja alikuwa mwizi sana. Aliposhikwa, Bwana Yesu asifiwe, siku moja akaambiwa weka mikono yako hapa kwenye mawe. Bwana Yesu asifiwe. Bwana asifiwe. Alafu mtu mmoja akaja na ile nyundo kubwa inaitwa kibuyu. Haleluya. Kibuyu, mnakijua kibuyu? Ile nyundo kama nyundo lakini likubwa hivi. Sasa akaambiwa ya kwamba kwa sababu wewe hii mikono yako umekuwa ukiitumia sana kuiba, leo tunaiponda ponda kabisa. Bwana Yesu asifiwe. Hebu jaribu kuangalia, ipata hiyo picha. Wakati kile kibuyu kilipowekelewa kwenye mikono yake, vidole vyake, vidole vilikuwaje? Bwana Yesu asifiwe. Alipotoka pale aliweza kushika tena kitu ili ndio aende akaibe hapa. Haleluya. Yaani walimponda ponda, hawakutaka kwenda naye polisi, hawakutaka kwenda. Ukipelekwa polisi utatolewa. Haleluya. Lakini sasa wakataka wamponde ponde alafu wamwache hapo, ataenda kuripoti lini? Na alikuwa yeye ndio mwizi. Haleluya. Hivyo ndivyo ambavyo Bwana wetu Mungu wetu anasema hapa ya kwamba washindanao na wewe. Ukisikia ya kwamba eti washindanao na Bwana atawaponda kabisa, inamaanisha ya kwamba washindanao na wewe, maana wewe uko ndani ya Bwana. Bwana Yesu asifiwe. Wewe uko ndani ya Bwana, sisi tuko ndani ya Bwana. Sio wanaoshindana na sisi watapondwa kabisa. Bwana Yesu asifiwe. Sema wapondwe, sema wapondwe, sema wapondwe kabisa, wapondwe kabisa, wapondwe kabisa, katika jina la Yesu, katika jina la Yesu. Basi kemea na ujasiri, sema katika jina la Yesu, katika jina la Yesu, katika jina la Yesu. Wanaoshindana nami, wanaoshindana nami, Bwana waponde ponde, Bwana waponde ponde, Bwana waponde ponde. Tunawafuata pale walipo pamoja na Bwana. Bwana anawaponda ponda saa hii na dakika hii. Bwana anawaponda ponda, anawaponda ponda, anawaponda ponda katika jina la Yesu, katika jina la Yesu, katika jina la Yesu, katika jina la Yesu Kristo. Pigia Yesu Kristo makofi mazuri. Wanaojaribu kukublock wewe, wanaojaribu kukuzuia wewe usipite kwenda kwa baraka zako, Bwana kuanzia sasa aanze kazi ya kuwaponda ponda pale walipo, wafuatiliwe pale walipo, wapondwe pondwe. Ni wachawi, ni waganga, ni watu wa kawaida, wapondwe pondwe. Bwana Yesu asifiwe. Hey, sijui kama unanielewa. Naona kama unielewi, unaona kama ni drama tu. This is not a drama. Bwana Yesu asifiwe. Hii si drama Bwana. Inafanyika. Hiyo ndio inafanyika katika ulimwengu wa roho. Tukisema tunamfuata pale, tunaenda kuponda ponda, huwa tumemfuata pale alipo, yule adui yako, yule mchawi wako, huwa tumemfuata pale, tunamponda ponda, tunamharibu kabisa. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Sehemu ya pili inasemaje? Watapondwa kabisa. Halafu
Watapondwa kabisa toka mbinguni, yeye atawapigia radi.
yes. Ahe, Bwana Yesu asifiwe. Bwana yuko pale mbinguni, anasema ya kwamba toka mbinguni Bwana atawapigia radi. Bwana Yesu asifiwe. Radi ya Bwana ianze kupigwa huko waliko wale ambao wanajaribu kukuinukia. Bwana Yesu asifiwe. Radi ya Bwana iwashukie, iwatandike, na moto wa Bwana washukie. Bwana Yesu asifiwe. Maana radi inaposhuka inashuka na moto. Wapigwe radi. Bwana Yesu asifiwe. Sema wapigwe radi, wapigwe radi, wapigwe radi pale walipo, wapigwe radi. Madhabahu zao zipigwe radi, zipigwe radi, ngome zao Bwana ashuke awapige radi, awapige radi 7 mara 70 kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, wapigwe radi, wapigwe radi, wapigwe radi katika jina la Yesu, katika jina la Yesu, katika jina la Yesu. Pale walipo saa hii wapigwe radi, wapigwe radi katika Jina la Yesu Kristo wa Nazareti. Pigia Yesu Kristo makofi mazuri. Wanapopigwa radi wanaharibiwa na wanaondolewa na unafunguka mara moja. Bwana Yesu asifiwe. Maisha yako yafunguke, usiwe mgonjwa, uwe mzima. Bwana Yesu asifiwe. Bwana asifiwe. Pokea uzima wa Yesu kwa jina la Yesu. Pokea uzima wa Yesu. Pokea afya njema kwa jina la Yesu. Pokea uzima. Pokea afya njema. Pokea amani. Pokea furaha. Pokea ushindi kwa jina la Yesu. Ubarikiwe uingiapo, utokapo, ubarikiwe kwa jina la Yesu. Ubarikiwe. Pigia Yesu Kristo makofi mazuri. Nimekwambia hii si drama. Hii ni mambo yanafanyika kweli katika ulimwengu wa roho. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Anazungumzia radi. Lazima wapigwe radi. Lazima wakajue wamegusa wrong. Lazima wajue wamegusa wrong number. Ni mahali ambapo hapaguswi. Wewe utagusaje mwana wa Ruto? Utamgusa kweli? Je, kama hawawezi kugusa mwana wa Ruto, watakutugusa sisi wana wa Mungu? Hawawezi kutugusa. Bwana Yesu asifiwe. Bwana asifiwe. Maana wakipanga mipango yao Bwana ameiona. Bwana Yesu asifiwe. Chochote ambacho ufalme wa giza wamepanga, Bwana ameona tayari. Chochote ambacho ufalme wa giza wamepanga ni kwa ajili ya kanisa la Bwana hapa, wanataka lifungwe, hawatalifunga maana Bwana ameona. Bwana Yesu asifiwe. Tunawafunga wao kwa jina la Yesu Kristo. Wale wote ambao wanainuka ni kwa ajili ya kutaka eti kanisa la Bwana lifungwe, hawa tunawafunga huko waliko na wazidi kwenda wakiendanga katika jina la Yesu Kristo. Bwana Yesu asifiwe. Kanisa la Bwana litaendelea, hakuna ambaye anaweza kulifunga, hakuna ambaye anaweza kulizuia. Tunasonga mbele tena mbele kabisa kabisa. Bwana Yesu asifiwe. Pigia Yesu Kristo makofi mazuri. Watapondwa kabisa wale wote ambao wanajaribu kuinukia kanisa la Bwana. Bwana atawaponda kabisa. Bwana awaponde kuanzia sasa, waanze kupondwa pondwa, waharibiwe, waangamizwe kwa jina la Yesu Kristo. Bwana Yesu asifiwe. Bwana asifiwe. Hey! Hebu tuende pale mbele. Anasemaje? Feni iko hapo, mbona msiweke? Hata naona hata mimi napata shida tu hapa. Ehe.
Bwana ataihukumu miisho ya dunia.
Bwana ataihukumu misho ya dunia. Bwana atawahukumu wale wote ambao wanakuinukia wewe. Bwana atawahukumu. Bwana asifiwe. Bwana awapige, Bwana awavunjevunje, Bwana awaharibu, Bwana aweke moto, awachome, awateketeze, awaharibu kabisa. Bwana Yesu asifiwe. Wasionekane kabisa. Yes. Twende.
Bwana ataihukumu miisho ya dunia, naye atampa mfalme wake nguvu.
Aha. Naye atampa mfalme wake nguvu. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Wewe utapewa nguvu. Wewe Bwana akujaze nguvu. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Pokea nguvu za Bwana kwa jina la Yesu Kristo.
Napokea.
Pokea nguvu za Bwana kwa jina la Yesu.
Napokea.
Ujazwe nguvu na Bwana kwa jina la Yesu. Bwana Yesu asifiwe.
Napokea.
Na ushindi uko kwako katika jina la Yesu Kristo.
Amen. Amen.
Hakuna atakaye kushinda wewe. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Hakuna atakayesimama mbele yako siku zote za maisha yako. Wewe utasonga mbele.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Hakuna atakayesimama mbele yako siku zote za maisha yako.
Amen.
Hakuna.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Hakuna Bwana, nimesema hakuna. Wasimame mbele yako kama nani? Wanapondwa, wakatwe shingo, waondolewe kabisa mbele yako. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Aha.
Naye atampa mfalme wake nguvu na kuitukuza pembe ya masihi wake.
Yes. Yes. Ehe. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Atampa mfalme wake nguvu. Unatiwa nguvu pale ulipo sahihi. Bwana Yesu asifiwe. Hii madhabahu uko hapa unanyonya nguvu. Unapata nguvu. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Unapokea nguvu za Bwana. Unapokea uzima wa Bwana. Unapokea afya njema ya Bwana. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Bwana asifiwe.
Amen.
Uzima wa mbinguni, umepata uzima wa milele, umepata kila kitu hapa duniani. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Bwana anakupatia chochote unachohitaji katika jina la Yesu Kristo.
Bwana Yesu asifiwe. Wale ambao wanajaribu kushindana na wewe wanapondwa pondwa, wamalizwe kabisa, waondolewe mbele yako, hutawaona tena katika jina la Yesu Kristo.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Bwana asifiwe.
Amen.
Eh? Hawawezi kucheza na mwana wa Mungu. No, no, hakuna, haiwezekani. Wajute kama walikuwa wamejaribu kukuinukia in one way or the other, wanajuta sahi, maana watapigwa, wanavunjwa vunjwa, wanaharibiwa, mambo yake yao yanaharibiwa. Haleluya! Washindanao na Bwana atawaponda kabisa. Tena Bwana anaachilia radi, radi imeachiliwa, inawapiga wale maadui zako, wanapigwa, wanavunjwa vunjwa, wanaharibiwa. Bwana Yesu asifiwe. Niliona mmoja amekuja najaribu kutaka kunikorofisha. Haleluya, Bwana asifiwe. Najua kuwa na macho ya rohoni ni vizuri sana. Bwana akupe na wewe na macho ya rohoni katika jina la Yesu Kristo. Bwana Yesu asifiwe. Yaani adui anapopanga kitu kuja kukitekeleza kwako ama kwa familia yako, wewe Bwana akuweke pale kama mlinzi. Bwana Yesu asifiwe. Mlinzi ni nani? Mlinzi. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Mlinzi, unapoenda pale prison utaona kuna vijumba vingine viko kule juu, na kule juu kuna askari. Ni kweli? Bwana asifiwe. Wamewekwa kule walinzi ili wakaone mbali, ili kitu kabla hakijakaribia pale, kabla hakijafika pale, kama ni kitu kibaya, wakajue na wakaone na wakapate kukiataki, wakapate kukivamia hicho kitu kabla hakijafika pale. Bwana Yesu asifiwe. Hata wewe katika familia yako Bwana akuweke mlinzi katika jina la Yesu Kristo. Bwana Yesu asifiwe. Bwana asifiwe. Katika familia yako, katika kanisa, Bwana akuweke mlinzi.
Amen.
Yaani kabla ya kitu hakijafanyika tayari Bwana akufunulie, tayari Bwana akwambie ya kwamba shetani amepanga hivi hivi juu ya kanisa, shetani amepanga juu hivi na hivi na hivi juu ya Emmanuel, shetani amepanga hivi na hivi na hivi juu ya mtu fulani. Yaani Bwana akuweke mlinzi, chochote shetani amepanga juu ya mtu yoyote, juu ya mahali popote, Bwana akuambie mara moja. Haleluya!
Amen.
Roho wa Bwana akakupatie ufunuo, akakufunulie ya kwamba kumepangwa hivi, kumepangwa hivi. Ndio maana unaona sasa hivi watumishi wengi wameonyeshwa ya kwamba shetani amepanga kuleta vita Kenya, na ndio maana kila wakati tunapokutana katika ibada lazima tupitie hapo, tumwambie Bwana, hatutaki vita Kenya, tunataka watu kuwe na amani, tunataka amani ya Bwana. Wale wanaopanga vita tunafutilia mbali, hatuwataki, tunawakataa. Bwana Yesu asifiwe. Tunapenda amani Kenya. Bwana Yesu asifiwe. Ukiona unaweza ukatoka hapa mpaka pale Golden Key na mpaka sokoni mpaka kwa chifu kwa mdina hivi na uko sawa, hujaona hata askari mmoja, shukuru Mungu. Wakati kukiharibika hakutakuwa kuzuri. Ndio maana unaona hata watumishi wengine wamesema kwamba watu wajitayarishe, waweke chakula ndani ya manyumba, kwa sababu wameonyeshwa mbaya. Lakini sisi tunajua Mungu wetu anasikia, na tunapoomba Bwana ataondoa hivyo vita. Bwana Yesu asifiwe. So tangu leo kila mmoja omba Kenya, ombea Kenya kuwe na amani. Vita tumwambie Bwana tunafuta, tunafutilia mbali kwa jina la Yesu Kristo, tunafutilia mbali kwa damu ya Yesu Kristo. Ile michoro yote ya vita ndani ya Kenya tunaifuta yote kwa jina la Yesu Kristo. Bwana Yesu asifiwe. Hata hao wanaopanga vita hivyo pia tunamwambia Bwana awachilie radi huko waliko na umeme, wakapate kupigwa radi, wakachomwe kabisa. Bwana Yesu asifiwe, wakapondwe kabisa wale wote ambao wanapanga mbaya kwa ajili ya nchi yetu ya Kenya. Haleluya! Una pesa ya kwenda Tanzania wewe? Una pesa ya kuondoka hapa kwenda Tanzania na familia yako wewe? Ati unakimbia vita Kenya? Kama unajua huna, tuombe pamoja, tumwambie Bwana, hatutaki vita.
Wale ambao wanapanga vita wapondwe kabisa, Bwana waponde kabisa. Wale ambao wanapanga, Bwana aachilie radi, wapigwe radi, wavunjwe vunjwe, waharibiwe, wachomwe, waondoke kabisa, ili Kenya kuwe na amani tena ya ajabu. Pigia Yesu Kristo makofi mazuri. Kila wakati unapoomba, omba ile ombi, ni jambo zuri sana. Kama vile Bwana anakupigana wewe, kama vile Bwana anakupigania wewe, apiganie na Kenya yetu. Kama vile Bwana anawapiga radi wale ambao wanakuinukia, Bwana pia apige radi wale ambao wanatamani, wanapanga vita kwa ajili ya Kenya, wataharibiwa. Na tunaomba hakuna vita Kenya. Bwana Yesu asifiwe. Tunaomba hakuna vita Kenya. Kila wakati omba hakuna vita Kenya. Sema amani, amani Kenya, amani kila mahali, Kenya yote amani. Bwana Yesu asifiwe. Kuwe na amani, tuendelee kufanya shughuli zetu. Unaona gharama ya maisha vile imepanda, halafu kuwe na vita, vyakula havikuji, madukani hakuna chakula, una vipesa vyako na hakuna chakula, utafanya nini? Bwana Yesu asifiwe. So tukatae, tukatae kabisa, kila wakati kataa. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Bwana asifiwe. Bwana atawaponda kabisa wanaoshindana nawe kwa jina la Yesu Kristo. Nataka tukapate kusimama